Tuna furaha sana, tuna furaha sana.
Maana mechi mbili tatu ulikuwa unakimbia kimbia sikuoni.
Bocco is back. Chama is back. Unataka nini tena?
Unasema Bocco is back, Chama is back.
Yes.
Kwa hiyo Simba bila Chama unakubali kuwa sio chochote.
Ya, na ndo maana kama unavyokumbuka hapa nyuma majuzi tulikuwa tunazungumza kama mashabiki kwamba tunahitaji wachezaji wa kaliba ya Chama. Kama Chama akiwa nje, akiwa hayupo, basi tuwe na mbadala wa Chama. Umeona leo Chama amerudi, timu inacheza. Umeona leo tunamshukuru Mungu Bocco akapiga hat-trick, lakini sio ile hat-trick ya mchongo, hat-trick halali kabisa ya kupambana. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji wachezaji ambao watakuwa kaliba ya Chama. Akiwepo leo Mzamiru hayupo, tuna mchezaji ambaye anaweza kuwa mbadala wa Mzamiru. Kwa hiyo leo tumefurahi na tunafurahi na tunaamini kwamba kuelekea dirisha dogo viongozi wetu watafanya vitu vikubwa.
John Raphael Bocco hajacheza mechi nyingi, lakini mashabiki wengi mlikuwa mnamlaumu akicheza afunge afunge, leo kapiga hat-trick. Mna maneno ya kumwambia yote?
Kama unavyojua msimu huu tangu uanze Bocco na sidhani kama amecheza mechi zaidi ya 3. Amecheza mechi chache na alikuwa nje muda mrefu. Kwa hiyo leo amerudi, amefunga hat-trick. Ameonyesha maana halisi ya kuwa striker, maana halisi ya namba 9. Amefanya kazi kubwa. Nafikiri sasa kuna baadhi ya wachezaji pia wajifunze kupitia Bocco. Hajapata nafasi muda mrefu, lakini leo ametumia nafasi na ameweza kucheza na amefunga magoli. Kwa hiyo sisi kwetu Bocco tunamwamini na tunaona ni striker bora. Kama unajua msimu wa mwaka juzi ndo aliongoza kwa ufungaji wa magoli. Kwa hiyo mwaka jana ikawa sio vizuri, lakini na mwaka huu unaona sasa amerudi, ameanza. Kwa hiyo bado ni striker, bado ni mchezaji mzuri. Na kama unavyojua pia wachezaji wa Simba wamesajiliwa ili waje wacheze mpira, ili waje waipiganie bendera ya Simba. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wote ambao wapo wanatakiwa waipambanie Simba yetu kama alivyofanya Bocco. Kwa hiyo leo tumefurahi kapata hat-trick yake ya kwanza na magoli yake matatu ya kwanza tangu msimu umeanza. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tunampongeza sana.
Mwanzo mashabiki wa Simba mlikuwa mnatoa lawama, mumtaki Bocco aondoke, ni mzee amekwisha, kwa hat-trick yake hii. Ni kweli bado mna yale maneno ya kusema aondoke?
Kama unavyojua mashabiki kushauti ni kama ile tempa ya mchezo. Yaani mtu anapata hasira maybe labda mchezaji kukosa magoli au mchezaji kufanya vibaya uwanjani. Lakini mchezaji anapofanya vizuri lazima watu wamsupport. Mchezaji anapocheza vizuri lazima watu wamshangilie. Kwa hiyo mashabiki kulalamika sio kwamba wanakosea sana. Ni sehemu ya malalamiko yao, ni sehemu ya kuonesha kwamba wanataka furaha, wanahitaji vitu vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kumlaumu mchezaji moja kwa moja kidogo inakuwa haipendezi, lakini tunaona mchezaji unayemlaumu leo anakufanyia kitu kizuri, tunashangilia, tunafurahi. Nafikiri wote tunaelewa ni sehemu ya mchezo. Kama inavyokuwa mchezo, kufanya makosa ni sehemu ya mchezo, pia hata kwa mashabiki sisi kutoa hizo lawama ni sehemu ya mchezo, kwa sababu kila mtu anataka kuona mchezaji fulani anafanya vizuri au anaitumikia vyema klabu yetu. Kwa hiyo kwa Bocco kulaumiwa au kufanya nini, najua na yeye ni mchezaji, anaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. So sasa hivi tunafurahi, tunampongeza, na nafikiri kila mtu sasa hivi ukimuuliza yule aliyezungumza kwamba Bocco ni mzee, sasa hivi hawezi kukuambia tena Bocco ni mzee. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo na ni mpira, ni tempa pia mchezo. Kama shabiki anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinavyotokea naye anakuwa anapata hasira.
Mna mechi takriban 7 nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mechi inayofuata ni dhidi ya Mbeya City, kituo ni Sokoine. Kwako unaonaje mchezo huu? Kwenu nyinyi mnaweza mkatoboa mkafanya vizuri kama mlivyofanya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Msimu wa mwaka jana Sokoine kwetu ilikuwa ngumu. Nakumbuka mechi ya Sokoine pale tulipoteza dhidi ya Mbeya City. Tunaamini kwamba ni mchezo ambao utakuwa na Prison pia, lakini msimu huu tulianza vizuri Prison, tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini pia na Mbeya City tutapata matokeo. Simba ya msimu uliopita sio Simba ya msimu huu. Simba iko vizuri, wachezaji wanapambana. Sasa hivi tunaona kama morali iliyoko leo waliokuwa nayo wakiipeleka Sokoine pale tunapata ushindi, tunapata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba mechi ya Mbeya City itakuwa ni ngumu, lakini naamini kwa the way tunavyopambana sasa hivi na tunavyotamani kupata ushindi, mambo yatakuwa mazuri na tunaweza tukapata pointi 3 Mbeya.
Neno moja kwa kocha Juma Mgunda.
Tunampongeza, anafanya kazi nzuri kama kocha mzawa. Asikate tamaa, aendelee kuipigania Simba yetu, asichoke na lawama za mashabiki. Mashabiki always wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya atabaki nacho yeye peke yake. Kwa hiyo shabiki sisi tunapenda vitu vizuri. Kwa hiyo atuvumilie, aendelee kuipambania Simba. Tunaamini mambo makubwa yanakuja na Simba itakuwa bora na Mwenyezi Mungu atatujalia msimu huu tutachukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante.